Nam, tunaanza na taarifa tulizozipokea jioni hii ambapo waziri mkuu wa Pakistan amesema Marekani na Iran zimekubaliana kuhusu vipengele vya rasimu ya mwisho ya makubaliano ya kumaliza vita. Mpatanishi mkuu Shehbaz Sharif amesema kuwa amani iko karibu sana na kwamba Pakistan inafanya kazi na pande zote mbili kuhusu hatua zinazofuata. Hapo awali vyombo vya habari vya serikali nchini Iran vilitoa maelezo kuhusu kile wanachosema ni rasimu ya makubaliano kati ya nchi hizo mbili, huku Rais Donald Trump akisema makubaliano yanaweza kusainiwa hivi karibuni. Makubaliano hayo yanasemekana kuhusisha masuala kadhaa ambayo ni kumaliza kabisa vita katika pande zote ikiwemo Lebanon, kuachiliwa kwa mali za Iran zilizoshikiliwa pamoja na kutenga siku 60 za mazungumzo kuhusu mpango wa nyuklia wa Iran. Lakini Rais Trump ametumia mitandao ya kijamii kueleza kwamba taarifa zilizovuja na Iran hazina uhusiano wowote na yale yaliyokubaliwa katika rasimu ya awali. Tamko hilo lilisababisha bei ya mafuta kupanda. Na hapo awali msemaji wa wizara ya mambo ya nje ya Iran Ismail Baghaei alisema ripoti za makubaliano zilikuwa za kubahatisha na hakuna kilichokamilika rasmi. Donald Trump alitoa madai kadhaa kama hayo hapo awali na hapo jana alionya kuishambulia Iran vikali, lakini baadaye akabadili nia na kufuta mashambulizi yote yaliyopangwa. Ripoti moja kutoka Marekani inasema waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alitengwa katika mazungumzo ya hivi karibuni, lakini siku ya Ijumaa alisisitiza kwamba yeye na Donald Trump walikubaliana kwamba Iran haipaswi kuwa na silaha za nyuklia. Sasa ili kufahamu zaidi, tunaungana na mchambuzi wa masuala ya Mashariki ya Kati Ibrahim Rahbi akiwa Dar es Salaam, Tanzania. Rahbi, karibu sana. Umepokeaje tangazo la Pakistan kwamba Marekani na Iran wamekubaliana kuhusu vipengele muhimu vya amani?
Bila shaka ilikuwa ni kitu ambacho kimejadiliwa hapo kabla kwa sababu hizi taarifa zilikuwepo kabla ya siku mbili tatu. Naweza kuambia kabla ya mashambulizi haya ya juzi ya Marekani kuhusu kudondoshwa helikopta, haya mazungumzo yalikuwepo. Kilichokuwa kinachelewesha ilikuwa ni Marekani kujaribu kutafuta kubadili vipengele, hata kusikia kuwa wale maafisa wa diplomasia wa wapya Qatar waliokwenda Irani walikuwa wamekwenda kwa niaba ya Marekani kujaribu kubadili baadhi ya vifungu, lakini ikaonekana haviwezekani. Kwa hiyo Pakistani inatuambia kuwa wamefikia makubaliano, lakini ni makubaliano ya kukata uhasama, yani ni makubaliano ya usitishaji wa vita, ila sasa wataingia kwenye mjadala maalum sasa katika kutatua yale ambayo yaliwafanya wapigane. Maanake kuwa hakuna lolote katika yale yaliyowafanya wapigane limetimizwa au limetatuliwa, isipokuwa kilichokubalika hivi sasa ni kupata uhasama wa pande zote mbili.
Na Naam. Sasa Pakistan haijataja Israel katika makubaliano hayo kuhusu na kuhusika au kutohusika kwa Israel katika hili kuna athari gani, Rahbi?
Bila shaka kumekuwa na hilo kuwa kuanzia mazungumzo ya kwanza ambayo yalivunjika na kupelekea vita, Israeli haikuwepo wala kiti cha Israeli hakikuwepo. Lakini hivi karibuni kumekuwa na mivutano ya wazi kabisa kati ya Israeli na Marekani, hasa kati ya Donald Trump na Netanyahu. Kuna kile ambacho kinaonekana moja kwa moja kuwa Netanyahu amekuwa akitaka mzozo uendelee kwa sababu ya maslahi ya kisiasa, lakini Donald Trump pia anataka vita imalizike kwa sababu ya maslahi ya kisiasa. Kwa hiyo hapa kilichopo ni kama kila mmoja mwenye nguvu anajaribu kumtuliza mwenzake. Lakini ukiangalia vyombo vya habari vya Israel jioni hii vimetangaza kuwa waziri mkuu amevitaka vikosi vya IDF kukaa tayari kufanya mashambulizi kuelekea kwa Irani ikiwa hakutokuwa na makubaliano wanayotaka wao. Kwa hiyo unaweza ukakubaliana na hili kuwa Israel bado amewekwa mbali kwenye hili, au tuseme kuwa Marekani anataka kutumia nguvu yake dhidi ya Israel kumaliza huu mzozo.
Tuzungumzie kuhusu hivi vipengele ambavyo vimetajwa kama makubaliano. Kama ni kweli hayo yamekubalika kati ya pande zote mbili, kila mmoja unaona kwamba anapata anachokitaka?
Ya, ukisikiliza kwa pande zote mbili unaona kuwa kila upande umekuwa ukijaribu kutuainishia kuwa unapata kile unachokipata. Ukimsikiliza Donald Trump anazungumza kuwa Irani imekubali kuwa haitokuwa na nyuklia, lakini hili swala lilikuwepo kuanzia awali. Katika mazungumzo yote ya nyuma, Irani ilisema haina mpango wa nyuklia wala haikuwa ikitengeneza nyuklia kwa ajili ya silaha. Kwa hiyo limekuwa hivyo, lakini upande wa pili wa Irani, katika taarifa zilizotolewa ambazo Donald Trump amezikanusha kuwa wamesema kuwa wataachiliwa mali zao zilizozuiliwa kwa muda mrefu, lakini kutokuwa hakuna mjadala kuhusu makombora. Kuhusu Hormuz wamekataa.
Na baadhi ya vitu vingi ambavyo wanasema watapata, na vikwazo vitaondolewa, hasa vikwazo vya mafuta, na Marekani itaondoa kizuizi chake cha mlango wa bahari Hormuz, katika mambo ambayo Donald Trump anasema si kweli, si katika hayo. Kwa hiyo hapo mbele tutajua zaidi baada ya haya makubaliano kusainiwa. Nadhani kutakuwa na kikao sasa cha kujaribu kuanza kupitisha. Huenda tukamsikia tena Donald Trump akisema kuwa sikubaliani na haya yote, kwa sababu yale yanayotajwa upande wa Irani ni kuwa Marekani hawayakubali kabisa, na yale yanayotajwa upande wa Marekani, Irani bado hakukubali kabisa, lakini wote wanatuambia kuwa wamefikia makubaliano.
Na sio mara ya kwanza kwa makubaliano kuweza kufanywa halafu upande mwingine unashutumiwa kuweza kukiuka na mambo yanarudi vile vile. Sasa wewe umefuatilizia mzozo huu kwa karibu sana, unadhani tuko karibu zaidi na vita ama tunakwenda kupata amani hivi karibuni?
Bado naweza nikasema tuko kati kwa kati, kwa sababu kuna vitu tu ambavyo vimezuia haya yasitokee. Unajua, mara nyingi huwa nimekuwa nikizungumza au watu wengine pia wakizungumza hili, wachambuzi mbalimbali duniani wanakubaliana kuwa vita hii ilikuwa ni ya vita ya Israel kupitia niaba ya Marekani. Kwa hiyo bado mwenye vita yake hajakubali kuwa anaweza kumaliza vita katika vipengele hivi. Sasa tunaweza tukashuhudia mzozo mpya kati ya Marekani na Israel, kwa sababu kinachoonekana kama vile Marekani inalazimisha kuiburuza Israel kwenye haya, lakini ikiwa watakwenda kufikia haya makubaliano ambayo yametajwa kwa upande wowote, hata aliyoyataja Donald Trump, itakuwa ni ishara moja tu kuwa Netanyahu amepoteza na Israel imepoteza. Sasa wako tayari kupoteza kwenye hili? Nadhani muda utatupa majibu zaidi.
Naam, asante sana Ibrahim Rahbi kwa kutupatia maoni yako. Sasa tusalie Mashariki ya Kati ambapo katika siku za hivi karibuni dunia imehamisha macho yake kwenye vita vya Iran, Lebanon na Gaza. Lakini sasa kuna idadi kubwa ya Wapalestina wanaolazimishwa kuhama makazi yao katika eneo linalokaliwa kimabavu na Jerusalem na Mashariki. Kulingana na takwimu za Umoja wa Mataifa, takriban familia 200 za Palestina ambazo ni karibu watu 900 wanakabiliwa na kesi za kufurushwa zilizofunguliwa dhidi yao katika mahakama za Israel, nyingi zikiwa zimefunguliwa na walowezi. Israel inaiona Jerusalem yote kama mji wake mkuu, huku Palestina wakitaka upande wa mashariki uwe mji mkuu wa taifa lao wanalotarajia hapo baadaye. Mwandishi wa BBC wa Mashariki ya Kati Yolande Knell amewatembelea Wapalestina ambao nyumba zao zinachukuliwa au kubomolewa, na taarifa yake inawasilishwa na Elizabeth Kazibure.
Ukiwa mji mtakatifu kwa Wayahudi, Wakristo na Waislamu, Jerusalem bado ipo kwenye kiini cha mzozo kati ya Israel na Palestina. Na hivi karibuni Israel imekuwa ikidhibiti zaidi upande wa mashariki wa mji huo unaokaliwa kimabavu, ikisisitiza utambulisho wake wa Kiyahudi na kufuta ule wa Kipalestina. Chini kidogo ya mji mkongwe, karibu nusu ya mtaa wa Al-Bustan sasa umepotea.
Since the start of the Gaza war, about 60 Palestinian homes have been demolished in this area, and so many other Palestinian families are living with the threat of demolition.
Tangu kuanza kwa vita vya Gaza, takriban nyumba 60 za Wapalestina zimebomolewa katika eneo hili na familia nyingi sana za Kipalestina zinaishi kwa hofu ya kubomolewa. Manispaa ya Jerusalem inapanga kujenga bustani yenye mandhari ya kibibilia hapa itakayosimamiwa na kikundi cha walowezi. Manispaa hiyo imeiambia BBC kwamba mji huo unahitaji nafasi kubwa zaidi na kwamba baadhi ya nyumba zilizojengwa miongo kadhaa iliyopita zilijengwa kinyume cha sheria. Lakini kwa Wapalestina, vibali vya ujenzi vya Israel ni vigumu sana kupatikana. Wanasema wanalazimishwa kuondoka na huo ni ukiukwaji wa sheria za kimataifa. Fayid Awad amepoteza nyumba yake hivi majuzi.
Hakuna kitu walichoomba kutoka upande wetu ambacho hatukufanya ili kupata vibali. Wameharibu maisha yetu yote ya baadaye. Wameturudisha sifuri, mimi na watoto wangu.
Kwingineko huko Jerusalem Mashariki, Israel inatumia sheria ya mwaka 1948 iliyoruhusu utoaji wa ardhi inayomilikiwa na Wayahudi ili walowezi waweze kuhamia hapo. Wapalestina hawawezi kudai kurudishiwa mali zilizopo ndani ya Israel ambazo walizimiliki kihistoria. Katika mji mkongwe, shule hii ya Kiyahudi ilitelekezwa karne moja iliyopita wakati wa ghasia, lakini mlinzi wa Kiislamu baba yake Mufid Basha aliilinda kama malipo ya kuruhusiwa kuishi hapa. Sasa karibu miaka 60 baada ya Israel kuteka eneo hilo, familia yake inatishiwa kufurushwa na serikali.
He keep the book, keep the place, everything.
Alitunza vitabu na pia akatunza mahali hapa, kila kitu.
And this is the gift what we get from him.
Na hii ndiyo zawadi tunayopata kutoka kwake.
Maandamano ya bendera ya siku ya Jerusalem ya Israel yamezidi kuwa dhihirisho la utawala wa ubaguzi unaofanywa na mrengo wa kulia. Lakini mwaka huu pia yameleta wingi wa wanaharakati wa amani wa Israel. Wanaamini Jerusalem inapaswa kuwa mji wa kila mtu.
We are working for this goal.
Tumekuwa tukifanya kazi kwa ajili ya lengo hili kwa miongo kadhaa. Tumefeli, na leo serikali ya Israel imeondoa vizuizi vyote. Wanakimbilia kuweka mamlaka ya Kiyahudi katika mji ambao hauvumilii haki za Wapalestina au labda hata uwepo wa Wapalestina hapa Jerusalem.
Rights or maybe even Palestinian presence in Jerusalem.
Sasa Israel inafufua amri ya serikali ya kukamata mali za Wapalestina karibu na lango linaloongoza kwenye msikiti wa Al-Aqsa, eneo la tatu takatifu zaidi kwa Waislamu, ambalo pia ni eneo takatifu zaidi kwa Wayahudi wanaoliita Temple Mount.